Tukiachana na hilo, lipo ambalo kubwa zaidi ambalo linahusisha masuala mazima ya uchaguzi kwenye jopo zima la Young Africans kuna kuelekea uchaguzi huo, labda Mzee Mpili anazungumziaje kuwa nafasi pekee ya mgombea urais Hersi Ali Said ambaye anagombea pale juu, yeye anamzungumziaje pengine ama anampokeaje ama yeye amelipokeaje hilo injinia kugombea nafasi ya kiti cha urais?
Injinia kugombea kiti cha urais sio kama kugombea. Injinia kishawekwa, hana mpinzani. Sawa, yeye injinia atakosekana kwa pale. Ila nini, kitu kimoja tu pale uweze kumpinga injinia. Injinia wenye klabu, walioishika klabu, waliokuwa na mamlaka ya pesa ndio waliomweka Morrison. Naona hiyo, kwa sababu ukija kuangalia hata Msola pale katolewa fomu ya Msola imetolewa, kaambiwa awe yeye Hersi injinia peke yake, na kweli hana mpinzani. Kama ana mpinzani utamweka nani? Basi anapita tu injinia. Hilo jambo hata mimi sasa nishaliwafikia, takosaje kupita mwe injinia? Lazima apite, lazima atakuwa rais wa Yanga, ila kuna mambo mengine yatakuwa yako siri, mimi mwenyewe nitamweleza Hersi injinia, ananielewa kama mimi nitata kwa kweli, si mtu wa kuzungumza upumbavu. Mimi nazungumza vitu vilivyokuwa wazi. Yeye mwenyewe injinia mimi ananijua kama Mzee Mpili kweli, kita nyingine nkorofi kufuatana na misingi yangu ninavyoijua ndani ya Yanga. Hersi injinia kupewa mamlaka sioni mbaya, lakini kuna vitu vizito. Hivyo vitu nitaongea naye mwenyewe kwa siri, najua mimi hiyo vitu vitakuwa viko katika ndani ya confidence, ndani ya rohoni mwangu. Nitapoonana naye, niko naye tebo ofisini, nitamweleza Hersi, ushapewa madaraka mazito, uelewe Yanga hiyo hiyo Yanga taasisi kubwa, na kama taasisi kubwa unaelewa nilisema nini. Nilisema umoja ni kitu muhimu. Nilimwambia Hassan Bumbuli, leo tumechukua ubingwa. Sasa ubingwa uliochukuliwa sio kama viongozi tu, matawi yamefanya kazi kila kona, Tanzania nzima wamefanya kazi. Lengo lao watu lilikuwa hili moja, kutafuta ubingwa. Na hata hivyo tunataka timu irekebishwe vizuri na kocha aangaliwe sana, si kocha wa kumchezea. Kocha ni mtu mzuri sana, kocha ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Kocha wetu tumwangalie, kama kuna mapungufu mengine kocha afanyiwe mutation ya kuongezewa mambo yake kama anayahitaji, wasifanye ubanizi ubanizi. Kocha ni mwenye experience, na kocha kaiweka timu ndani ya experience nzuri, timu ina uelewano mzuri, na tukiongeza wengine pale itazidi kuwa na uelewano mzuri. Kwa lilivyo, mimi sina zaidi kwa Hersi. Hersi mpaka dakika inahesabu mimi rais. Nashukuru mmefika nyinyi kutoka Dar es Salaam, nashukuru mmefika na mmekuwa na jitihada kubwa kunitafuta mimi na mmenipata, nashukuru. Kufuatana na hali halisi, mimi niko Ikulili, na kama mmekuja nyinyi vijana wangu kutoka na mazoezi ya kuongea habari ya mpira, pia Yanga iko vizuri, Yanga iko vizuri, na mimi nashukuru sana kwa kufuatana na hali halisi niliyoyasema imetimizwa, kwa sababu nilisema mshikamano unatakiwa mshikamano. Nilikuwa ninamwambia sana Hassan Bumbuli, Hassan Bumbuli, mshikamano ndio mpira. Wakati kama mnaleta habari ya mizengwe, mpira huwezi kwenda. Sasa hivi mshikamano nauona wako vizuri kwa matawi mpaka katika sehemu ya klabu. Hivi sasa nasema klabu wapo watu wengi wamejaa. Nimetoka kuongea na katibu Marwa, yuko Dar es Salaam Jangwani, katika Yanga Africa wanafanya meeting ya mipango ya kupokea kikombe. Lakini nikasikitisha hapo hapo, mjue tuna mechi very tough game, kwa sababu mechi ya finali FA tunacheza Arusha, na kama tunacheza Arusha lazima inabidi muangalie, sio sherehe zenu tu mnafanya bila kuangalia na mechi ya Arusha. Mechi ya Arusha ni very tough, na kama very tough mechi ya Arusha, hapo kuna watu wataenda kwenda kufanya mipangilio yao ya filigisi filigisi, tukose kuchukua kikombe. Dunia yao kubwa, mimi ninavyojua, akili yangu inanipa hivyo, lakini kutokana jinsi ilivyo, pira dakika 90, siwezi kuongea sana zaidi. Pira dakika 90, kama dakika 90 mpira Yanga Afrika tunakuwa na msimamo wetu ule ule, na imani mpira utakuwa mzuri, utakuwa una matatizo. Tunaweza tukapata matokeo mazuri kama tuko katika kitu kimoja. Ubingwa wa klabu bingwa tushafika, tunao, na kama tunao sasa, bado kumaliza mechi nyingine, tukimaliza tunajipanga msimu ujao wa ligi, na sio msimu ujao wa ligi. Msimu unahitajika kujipanga mechi za kimataifa.
Michezo ya kimataifa ni very tough game, na kama very tough game lazima wanayanga muwe na kitu kimoja. Tuna fight matawi mpaka zaidi ya watu wengine wa pembeni wapa hamasa kushughulika na mpira wetu, kwa sababu tukishughulika vizuri na imani kwa kikosi tunacho na watu wengine kama hao wanakuja wachezaji, na imani tunaweza kufika mbali. Kutokana na mipangilio yetu ikiwa vizuri, tutafika mbali sana, kwa sababu timu unaiona iko tebu na inaelewana vizuri. Bado kuna wachezaji wanataka kufika, na imani hiyo sidi kubwa iko katika ndani ya Yanga. Basi sisi tunajua Ikulili itafanya vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna mpango wa kuweza kuweka tawi la uhakika, na mimi ndo niko ndani ya brand hiyo ya kufanya tawi liwe kubwa sana Ikulili, tulitengeneze, na nitajitahidi nifike kwa wakubwa na wajua wanisaidie msaada, tujenge tawi la nguvu. Sisi hatuko katika kubahatisha Ikulili. Ikulili katika Yanga Afrika itakuwa sio Ikulili ya sasa, itakuwa Ikulili mpya katika habari ya Yanga. Hilo swala mimi niko nalo mbioni na imani baadaye naweza nikafika hata Dodoma kukutana na wabunge wangu wengine wa Yanga, nitakwenda kuwaambia wanipe msaada mkubwa kuhusu tawi langu la Ikulili na baadhi ya viongozi wangu wa Ikulili tuwe na pamoja nao, hata wao wabunge tutaweza tukawakaribisha ndani ya tawi. Wengine waliopata nafasi watakuja wakati huo tawi tushalijenga. Hivi sasa hivi tuko na mchakato wa kiwanja na kinaendelea mipangilio ya kipesa. Kwa lilivyo nitafika na imani kama niko hai nitafika Dodoma kutafuta mipango hiyo ya mipango ya mchango wa tawi letu Ikulili. Hilo tawi litakuwa la kisasa, sio tawi la kubahatisha.
Kama ulivyomsikia Mzee Mpili anakwambia tawi la Ikwiriri linakwenda kuwa tawi la kisasa, tawi ambalo litakalokuwa na nembo kubwa ama itakalokuwa icon na brand kubwa kwenye sehemu ya Yanga, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Mzee Mpili. Hivyo basi, wewe kama mwana Yanga, shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga ambaye unamsikiliza hivi sasa Mzee Mpili, pia wewe una nafasi ya kuchangia ama una nafasi ya kutoa chochote ambacho uko nacho ili kuweza kuwezesha tawi la Mzee Mpili la Ikwiriri kuwa na nafasi kubwa ama kuwa brand kubwa ambayo itakuwa ni nembo ama ni historia ambayo itakwenda kujengwa kwenye sehemu ya Young Africans. Labda kwa kumaliza, Mzee Mpili ana neno gani la kuambia wana Yanga pamoja na mashabiki na wapenzi wa soka wa burudani Tanzania na nje ya Tanzania? Mzee Mpili, wape maneno lolote mzee, mashabiki wanaokuangalia hivi sasa na wapenzi wa Mzee Mpili.
Wao wanisaidie tu, wasaidie mchango wa tawi. Kama mimi wananipata, wajitahidi tu, taweza kutoa nembo ya kaunti wakatuma waisaidie Ikulili tawi. Kufuatana ukweli, niko na katibu hapa. Yeye katibu anaweza kufanya process ya mipango ya kutoa namba, wachangie hiyo kitu, wawe na imani, haina shida. Hakuna mtu anayetaka hela kula ya mwezi, sisi tunataka kuinua mpira Ikulili, na hata hivyo tukipata tawi na imani tutaita timu zingine za aina mbalimbali ndogo ndogo tuje kufanya sherehe Ikulili, haina shida, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna ubingwa. Tunaweza kufanya mpango hata kuita timu B, tuko vizuri, tunafanya mpango wa kufanya mchakato kupata pesa. Naweza kuita timu B Yanga Afrika, mimi uwezo huo ninao, naonana na viongozi wakati wote, na kama nikiongea vizuri na viongozi wanaweza kuja katika tawi letu wakatuchangia pesa.